Karibu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake juu ya maisha yangu. Mimi nilikuja hapa nilikuwa zero kabisa. Shetani alinipiga kiuchumi. Nikawa nimebakisha tu, yani alichokuwa anaangalia nisikose hela ya kusuka nywele tu basi. Yani hela ya kusuka nywele nilikuwa sikosi, lakini kuna wakati paka nilikuwa nalaza watoto njaa. Tulikuwa tuna maisha mazuri sana. Nikawa nina gari ndogo. Ile gari nilikuwa kila nikiangalia namwambia mume wangu naomba tuuze hii gari. Nikawa siipendi kabisa ile gari tena. Lakini namshukuru Mungu, mume wangu alikuwa na roho ngumu. Akuiuza ile gari. Nakumbuka siku moja nikiwa nimekaa pale, baba akanisimamisha, akanitamkia, akaniambia hutaaibika. Akarudia mara tatu akaniambia hutaaibika. Akaniambia nitoe pumzi nje na kurudisha ndani. Ninamshukuru Mungu sana. Mume wangu alipata kampuni ya kufanya kazi. Na alikuwa hata ukimwambia aende kutafuta kazi kwenye kampuni nyingine mnagombana sana. Lakini sasa hivi yeye ndo anayepigiwa simu, anaitwa kwenye makampuni ya watu kwenda kufanya kazi. Lingine ninamshukuru Mungu, mdogo wangu alikamatwa, alitoka Dar es Salaam, alikodishwa. Kumbe waliomkodisha walikuwa ni matapeli. Walikuwa wanajiita maafisa TRA. Mdogo wangu alifika Karatu, alikamatwa na maaskari. Lakini ninachomshukuru Mungu, siku amekamatwa, kesho yake nilienda Karatu, nikamtumia baba message. Hakuijibu, lakini nikamwambia Mungu umeshaiona. Ninamshukuru Mungu kwamba mdogo wangu alikaa pale polisi siku 8. Nilikaa Karatu karibia siku 5, nalala hotelini. Hela niliyokuwa nayo ninazidi kuongezeka, sio kwamba napungukiwa. Ninapata hela ya kula, ninapata hela ya kumlisha mdogo wangu na wenzake wanne waliokuwa wamelazwa kituoni pale. Mdogo wangu namshukuru Mungu alitoka pale kituoni akapelekwa mahakamani. Nilimleta kwa baba. Siku ya Jumamosi aliotoka Ijumaa nikamleta. Baba akamsimamisha akamwambia, hii una kesi ambayo imekufuatilia. Una miaka 3 unatafutwa kwa ajili ya kukurudisha nyuma, kukufilisi kabisa. Na kweli ilikuwa ni kesi ya kumfilisi kwa sababu haliambiwa hii kesi ni ya kuhujumu uchumi. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi mdogo wangu yuko huru. Na baba alimuombea. Na mpaka sasa hivi anaendelea na shughuli zake. Na mpaka sasa hivi kesi haina tija yoyote kituoni mahakamani. Wanasema kesi bado inaendelea na upelelezi na haina ushahidi yoyote. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu ambayo nimeyapokea kwenye hii madhabahu. Baada ya kutaka kuuza lile gari, hatukuuza lile gari, bali Mungu nilivyofika mahali hapa ameniongezea gari nyingine ya pili ya kufanya kazi.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Yesu makofi ya utukufu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu tuombe nini ambacho Mungu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu, mtoto wangu alifanyia operation ya nyama za pua.
Ndio.
Mungu amemtendea. Tena ikawa inaanza tena yale, yani zile dalili za nyama za pua zikawa tena zimeanza. Ambao kwao wanasema hizo nyama zipo na ni familia, yani familia yako ina huo ugonjwa. Kwa hiyo ingetakiwa tena akafanyia operation ya nyama za pua kwa mara ya pili. Lakini nikamwomba Mungu toka nilichukua maji na chumvi.
Ndio.
Nikawa namlambisha ile chumvi na maji nampa.
Ndio.
Hatimaye mtoto amepona, sisikii tena kukoroma kwake usiku.
Hamna tena kukoroma.
Mpaka sasa hivi.
Walikuwa wanataka kumrudisha kwa operation mara ngapi?
Kwa mara ya pili.
Mara ya pili.
Na pia afya yake ilikuwa haipandi, lakini sasa hivi
afya inapanda.
Imepanda na kilo zimeongezeka kutoka 8.1 sasa hivi ana kilo 10 na ni mtoto wa mwaka na nusu.
Hivi hayo makofi naona yako sawa sawa. Unapopiga makofi ndio unapokea kwako.